فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine kaleta klipu hapa ya mtu kakaa na msahafu katika simu, yani kutumia msahafu wa simu, kwamba hapa shekhe asema kwamba ni kosa kwa sababu ndani ya simu si kwamba mtakuwa na msahafu tu, mtakuwa na mambo mengine ambayo kwamba si ya kisheria, mambo ya picha picha, madude gani itakuwa yamo. Kwa hivyo vipi, yani hili linafaa au halifai? Kwa kweli, kwanza mimi sishauri watu kutumia sana, watu wengi wanatumia sana simu Qurani kusoma katika simu. Hili sishauri, si kwa sababu ya kisheria, ni kwa sababu ya mambo ya kidaktari. Yani simu hizi zina reflect nini sana hii miangaza, na watu wengi wanapoteza macho yao kwa sababu ya simu. Kwa hivyo wewe, kwani chukua msahafu karatasi ukasoma? Hii iwe ni dharura tu. Kwa mfano unataka kusoma, kuna aya umesahau mara moja, fungua simu ulizama ile aya, umefahamiana eh? Lakini siwe kawaida yako kusoma katika simu. Kusoma katika simu muda mdogo utakuja kujikuta umepoteza macho kwa sababu hiyo. Ama kwa kufikia kwa daraja ya uharamu, hii inataka ushahidi zaidi, kwa sababu hii si maandishi haya katika Qur'ani, katika simu si maandishi haya, ni kivuli tu. Ukifunga hakipo, ukifunga katika simu hukioni, hukuti maandishi, hukuti chochote, hukuti picha, fungua simu yote hukuti kitu ndani, ni waya tu, mawaya waya, basi hivi ni kivuli tu. Kwa hivyo sidhani kwamba kuna ubaya wote hili, na kwa kweli baadhi ya maulama hawakuwa na jawabu kuhusu masala hii mpaka mara ya mwisho nilipozungumza nao kwa sababu je, walifananishe na karatasi, walifananishe na moyo? Maanake moyo, katika moyo sisi tunahifadhi Qurani, lakini tunaingia chooni, lakini katika moyo Qurani imo tumehifadhi, umefahamu eh? Lakini tunakwenda chooni, umefahamu eh? Kwa hiyo tunakamata najisi, tunafanya mambo tele yani, ambayo kwamba tunakaa pahala pana mapicha pana hichi, na katika moyo kuna Qurani. Watu kuna sura Fatiha, kuna Ayatul Kursi, kuna Qul Huwallahu. Kwa hivyo je, Qur'an hii simu ifananishwe na kitu gani? Na makaratasi au na moyo? Kwa kweli inafanana zaidi na moyo kushinda Qur'ani. Moyo hata ukifungua ndani hukuti maandishi. Tukahifadhi, lakini maandishi huyakuti. Na simu vile vile. Kwa hivyo iko tofauti, haikufikia daraja hiyo kwamba ni mukhalafa wa kisheria. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.